Nikakutana na shemeji yangu, mke wa kaka yangu ambayo yuko hapa sasa hivi. Anashuka tu ametukuta kwenye group. Nikakunja hivi, kwa ikaniambia, muulize anaenda wapi. Nikamwambia, shemeji unaenda wapi? Ananiambia, nataka. Nikamwambia unaenda wapi? Akasema naenda huko. Nikamwambia basi naomba basi tuongee. Nikamwambia unaenda kanisani? Akaniambia ndio. Wapi sasa? Kanisa nimeacha huko nyumbani. Nikasema wapi sasa? Akaniambia kule kule kwa Yeremia. Huko huko. Nikamwambia huko huko. Sasa leo shetani hana nguvu. Hana nguvu tena.
Makofi ongeza namna hii.
Najielewa na ufahamu kabisa na nyota yangu ni kali kupata pesa. Ndani hata nikiuza ile ua hela. Hata jiwe nikipaka rangi hela. Dakika 5 tu. Lakini na shaini zangu ni hivi hivi kama unavyoniona. Hapa. Sasa shetani alipo na wivu juzi sasa. Niwaambie kitu. Mimi na ufahamu wangu kabisa ili ajue kwamba kweli shetani yupo. Nikakaa, sijaenda kazini hapa. Sitaki tena kazi. Yaani mpaka hela iishe, mpaka ile iishe kabisa. Ndio niende sasa. Nikakaa sasa, nikiamka asubuhi grupu hilo. Tukaenda sehemu moja inaitwa porini kule kwa bibi mmoja. Sijawahi kwenda. Sasa kaniambia napelekwa tu. Asi, tunaenda wapi? Tunaenda kwa bibi mmoja. Pombe ambayo hajawahi kunywa. Yaani nikasema Mungu wangu sasa hapa nitakunywa eti. Sikilia sasa nitapokunywa. Ndio sikuoje sina wewe kidogo. Nikasema yetu na wewe. Pi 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 glasi kinyi. Nikaja niko top. Oyoyo. Sasa jana roho ikaniuma, nikamwambia Mungu sasa usiponijibu Mungu. Wakati naomba kidogo kidogo kimoyo moyo. Basi yatosha. Sasa hapa hii pombe inanipeleka pabaya. Yatosha. Sasa namalizia langu nimekula 40,000. Yote. Yaani nasema tumpe, mpe. Na ndio nimetoka kwa shida, lakini ukishakaa kwenye ile pepo sasa, haujui tena shida. Yaani unaona kama vile umeelea mbinguni. Eh? Yaani unaona kama vile umeelea hata umuoni mtu mzee. Oyoyo. Sasa ndo nashuhudia kwamba nasema hivi, watoto wa kijijini nasema imeisha. Yaani hapa imeisha tu.
Haya.